Wanaoishi na virusi vya ukimwi wilayani Ileje mkoani Mbeya wamesema wamekuwa na mafanikio makubwa tangu wamejitangaza kuwa wanaishi na VVU na wamepata mtaji baada ya kuwezeshwa na taasisi mbalimbali na kuweza kumudu mahitaji ndani ya familia zao. Wakizungumza na TBC, watu hao wanaoishi na virusi vya ukimwi wamesema kuishi na virusi vya ukimwi sio kushindwa maisha, unaweza ukafanya shughuli mbalimbali za kujiletea maendeleo. Huyu hapa Usiachie kwa taarifa zaidi.
Ukimwi ni tatizo linaloikumba jamii.
Ni kikundi cha watu 28 wanaoishi na virusi vya ukimwi wilayani Ileje mkoani Mbeya ambao wamejitangaza wakiendelea na maisha yao kama kawaida baada ya serikali kuwasaidia dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo.
Kikundi hiki kilibuniwa mwishoni mwa mwaka 2012, lakini kimeanza rasmi shughuli zake 2013. Kikiwa na kikundi tulikuwa kama watu 28, tulikuwa 30, lakini wengine walikuwa wamejiuzuru. Mpaka sasa kimefikia wanakikundi wapo 25. Lakini kina shughuli za kujiendeleza kwa miradi mbalimbali. Tulianza kwa sakosi kwa kuchangia kila mwanachama shilingi 5,000 5,000. Tulivyopata kiasi hicho kwenye 150,000. Kwa hiyo tukaendelea kukopeshana wenyewe kwa wenyewe kwa wanakikundi, na mpaka sasa tumeendelea kukopeshana, saizi kina shilingi 500,000 na zaidi.
Aidha, wanakikundi hawa wamesema kuishi na virusi vya ukimwi sio kushindwa maisha yao.
Maendeleo naendelea vizuri tu baada ya kujiweka wazi, maki tunakuwa na mambo ya kushauriana katika kikundi, kupeana mawazo. Mtu kama utakuta mwingine asipojiweka wazi huwa anakuwa na mawazo mbalimbali na mwili huwa anakonda, kwa sababu mawazo yanakuwa mengi kichwani. Lakini mkiwa pamoja huwa mnapeana mawazo, mtu mawazo yanapungua kidogo kichwani.
Lakini baada ya kuona kwamba nasumbuliwa na haya matatizo, nikaamua kujiweka wazi, kwa sababu najua kwamba nilipojiweka wazi nimepata faraja na bado naendelea kuwa na hali nzuri.
Baada ya kujiunga na baada ya kuja hospitalini wakati naumwa mara kwa mara, ikabidi ndio wakanishawishi kujiunga na kikundi cha Tumaini. Baada ya kujiunga na kikundi hiki, basi wenzangu wakawa na chuki vibaya mno, kwa sababu nikiwa nakuja hospitalini au kwenye kikundi wanachukia, wanasema mimi napoteza muda wa kazi.
Wataalamu wanaowasimamia na kuwapa nasaha za kuendelea kuishi kwa kujiamini wamesema kujiweka wazi kuwa unaishi na virusi vya ukimwi kunaleta afya na uhakika zaidi wa maisha.
Kwa kweli tumeendelea nao kushirikiana na kikundi hiki, wamejiweka wazi na wanatoa mafunzo, kukiwa na mikutano, kukiwa na sherehe mbalimbali, wanaenda kutoa mafunzo, kuwaelimisha jamii na kuwataka watu wasiogope kujiweka wazi.
Mimi ndio niliowashauri hawa baada ya kupima na kuwapa ushauri kwa wawe na kikundi cha kujiweka wazi ili wapeane ushauri na kupeana mawazo.
Kutoka hapa Ileje mkoani Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.